Profesa, hebu nieleweshe vizuri kuhusu kitabu hiki cha kale kinachoitwa Biblia. Kwani ni kitu gani hasa?
Hiyo ni Biblia, Alex. Siyo tu kitabu cha kawaida, bali ni kitabu kitakatifu. Ni mkusanyiko wa maandishi ya kale yaliyoandikwa na wanadamu chini ya uongozi wa Mungu mwenyewe. Maandishi haya yana umuhimu wa kidini na kihistoria. Biblia imegawanywa katika Agano la Kale na Agano Jipya, ikijumuisha vitabu mbalimbali, hadithi, mashairi na mafundisho.
Kwani Biblia ilitoka wapi? Na ina umri gani?
Maswali mazuri, Alex. Historia ya Biblia inakwenda kwa karne nyingi sana huko nyuma. Iliandikwa na waandishi tofauti kwenye nyakati na tamaduni tofauti. Agano la Kale, kwa mfano, kuna baadhi ya vitabu vyake vina maelfu ya miaka, vikionyesha imani na uzoefu wa tamaduni za zamani sana.
Lakini tunajuaje maandishi haya ya kale kuwa ni sahihi na bado yanafaa kutumika na jamii ya wanadamu leo?
Swali zuri, Alex. Uhalali wa Biblia umekuwa ni mjadala kwa muda mrefu. Wengine wakidai kuwa maandishi ya sasa si sahihi na wengine wakidai kuwa ni sahihi. Wanazuoni wamechanganua vipengele mbalimbali kama muktadha wa kihistoria, ugunduzi wa kisayansi na uwiano kati ya maandishi mbalimbali. Mambo haya husaidia kuelewa usahihi wa Biblia.
Basi sasa, Biblia ina umuhimu gani katika ulimwengu wetu wa kisasa?
Biblia inafundisha kuhusu mada zisizopitwa na wakati kama vile upendo, huruma, haki na maadili. Mafundisho yake yameathiri fasihi, sanaa na hata sheria. Wengi hupata mwongozo na hamasa katika hadithi zake kama vile mifano ya Yesu ambayo hutoa mafundisho muhimu ya maisha.
Je, unaweza kunipa mfano jinsi mafundisho ya Biblia yanavyohusika katika maisha yetu ya kila siku?
Bila shaka. Chukua mfano wa kanuni iitwayo kanuni ya dhahabu, isemayo watendee wengine kama unavyotaka utendewe wewe. Kanuni hii rahisi lakini yenye kina inahimiza uelewa na wema, na hivyo kuchochea mahusiano mazuri katika ulimwengu wetu ulioanguka.
Aisee, hicho ni kitu cha kushangaza. Ina maana kwamba Biblia ni mwongozo wa kuwa mtu bora.
Kabisa, Alex. Hekima ya Biblia inaenda mbali zaidi ya mipaka ya kidini. Ujumbe wake unakubalika kwa watu wanaotafuta mwongozo wa maisha na maana ya maisha.
Basi kumbe, Biblia sio tu kitabu cha zamani, ni chanzo cha hekima kinachovuka wakati wetu na kutusaidia kujenga mustakabali wetu ulio bora.
Naona sasa umeelewa, Alex. Biblia inaendelea kuwa chemchemi ya ufahamu, ikitoa mwangaza wa uzoefu wa mwanadamu katika tamaduni na vizazi vyote.
Asante Profesa kwa kunipa mwanga juu ya mada hii. Nafurahi sana kwa sababu tangu sasa nitaanza kufurahia zaidi hazina iliyofichwa ndani ya maandiko haya yenye thamani.
Nimefurahi kusikia hivyo, Alex. Kumbuka, safari ya mafanikio katika kusoma Biblia sio tu kusoma maneno, ni juu ya kuelewa undani wa maneno yake hasa na kujua nini unapaswa kufanya ili uokolewe.